Mama Liam.
Abe.
Hebu kuja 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 haraka. Hizi ni gani sasa? Hizi ni gani sasa? Hii nini umenipikia?
Si ni chai.
Ni chai aina gani? Haina sukari, majani ni mingi, eh? Na hadi hakuna kitafunio.
Sasa unataka aje? Kuna yenye umenunua? Majani yenyewe nimekopa kwa duka. Sukari yenyewe ni yenye ilikuwa imebaki hapo. Unataka nifanye aje? Nikaibe?
Wewe mwanamke wewe. Venye unanijibujibu hatutaelewana. Hii nyumba ni yako. Eh? Usiwahi niongelesha hivyo tena. Sawa? Mbona wewe?
Yaani imefikia mpaka unataka kunipiga.
Kukupiga tu. Hadi naweza kutupa nje ya nyumba. Sasa hii ni chai gani mwanamke? Ni chai gani? Ni chai gani? Eh? Ni chai gani? Siwezi kunywa kitu kama hii. Ala? Hebu nipatie bagi yangu niende kazi.
Yeah, umemaliza? Unaweza nienda na mtoto shuleni?
Wewe kazi yako hapa kwa nyumba ni gani? Kwani huwezi peleka mtoto shule?
Naomba tu nisaidie kwenda na yeye. Unifikishie shuleni tu.
Wewe mwanamke, kwani kazi yako ni gani kwa hii nyumba? Eh?
Baba Liam, na si unapitia tu hiyo side jamani.
Mama Liam pia unaweza mpeleka. Si pia ni mtoto wako? Ama ni wangu?
Mbona unatutreat hivyo?
Liam, ambia mamako akupeleke shule.
Daddy, nitaenda na wewe leo pekee.
Ati leo pekee. For your sake. Eh? Simpigi, siwezi piga mtoto. Hebu mwache. Sawa, for your sake, acha tuende shule, sawa? Bagi yako iko? Harakisha, harakisha.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga na kuona, lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika, mapenzi haya yananichanganya. Ninakulilia lakini sauti inanyamazishwa. Moyo wangu umegawanyika vipande vipande.
Excuse me,
Poa.
salamu ni ngumu.
Poa.
Salamu ni ngumu. Hey.
Na si unaona ni mikono yako?
Oh, sorry. Hii nimeumia. Nilikuwa niko hapo kwa balcony sana. Nikaumiza.
Okay.
So, unaishi apartment gani hapo?
Like A5.
Five.
Yeah.
I'm your neighbor, B7.
D7?
Yeah. Nimekuwa nikikuona pale B5.
Oh.
Nikiwa niko kwa balcony kuna vyenye.
Yeah.
Cheki smile. Una smile fiti by that. By that, if you don't mind, unaweza nipea namba yako? Tunaweza bonga. Can talk more about me and you if you don't mind.
Utashtua M-Pesa?
Huwezi jua, unaweza pata maybe nitakuwa na shida fulani na nahitaji msaada wako. So you never know. You never know.
Uogopi nitoroke na simu yako?
Zi, haukai mwizi bwana. So apartment yenye unaishi. Eh?
Alisha.
Alisha, man. Kanini? Alisha. Alisha. Nice to meet you, Alisha.
Interesting.
Ah, Mama Liam sasa uko shamba? Aje naongea uko umenyongeka nyongeka hivi.
Imagine niko sawa.
Ai, wewe uko sawa, hii si kawaida yako. Ni nini shida?
Natafuta hata mtu wa kuongea naye.
Shida ni nini? Ni nini shida? What happened?
Ambaye siku hizi
Ni nini?
anani mistreat, kunipiga piga,
Kwa nini?
nikimpikia chakula ana complain.
Ni nini?
Ndio sasa mimi simuelewi.
Ama kuna venye ulimkosea kweli?
Haki sijamkosea. Sasa kama hata siku ingine nikimwambia niende na mtoto inakuwa shida. Inakuwa, yaani kila kitu ni mimi ndio niko responsible.
Unataka aje?
Hata sijui nitafanya aje.
Ama ana cheat. Unajua wanaume wakianza kucheat cheat wanaanzanga madharau. Akijua anapikiwa mahali vizuri, anaanza kutreat nini mtu vibaya.
Sasa na hakuna kitu hata na provide. Ni mimi nikienda nikifua nakuja napika kenye nimepata, I appreciate.
Nitafanya uchunguzi. Wacha nitakusaidia kwa hili jambo. Juu kitambo wako na behave hivi na lazima mimi, si unajua mimi ni mtu wa umbea umbea.
Kabisa.
Wewe usijali. Huyo mwanaume lazima ajue.
Nimeamua nilimalime hapa nitengeneze nipande hata kitu ya kukuloga.
Na mimi hata amini. Yaani atakuwa anajua tu niko hapo, niko hapo, niko hapo, ajui uchunguzi ni gani. Juu sasa huyo ni kama alipata mtu for real.
Aki anaweza nifanyia hivyo.
Ah, kauliza. Si uko na mtoto? Sasa labda alienda kutafuta side chick.
Mimi najua saa hii nasikia tu nimefika mwisho. Juu venye anakuwa ananifanyia siku hizi. Ningepata option tu ningemuondokea kabisa.
Usijali. Mimi naye ai, hapo nitakuwa najifichanisha tu na manini hivi, ni hivi tu. Lazima utapata umbea kamili.
Umenitengenezea siku eh.
Usijali, huyo ni kitu tu hivi hivi kwangu.
Mimi ama nimwekee sumu.
Yeah, usimuue sahi. Time bado iko. Acha tujue ukweli. Acha mi niende, kuna vitu nimeacha hapo hivi kwa duka. So acha niende, nitarudi baadaye.
Acha na mimi nijikaze na hii hapa namalizia malizia hapa.
Ah, ni sawa, wewe usijali.
Tunaona rafiki yangu, utaniambia kutoka mama nikitoka nitakuja.
Ni sawa.
Ah, sister. Hey, habari ya masiku. Hey, naona ndio unafua.
Nakwambia nikikataa kufua Liam hatapata nguo za kuvaa bwana.
Na mimi nimeona nifike hapa kwako. Ni kama niko na kastori nataka kukuambia but si story mbaya.
Hata mimi nilikuwa nataka tuongee, umefanya vizuri kwa kuja.
Unataka tuongee?
Mhm.
Kwani kuna shida?
Eh, iko.
Ah,
Mm. Tuingie kwa nyumba tubonge.
sawa. Ah, mimi tu nilikuwa nimekuja kukusalimia lakini sikuwa na expect uniambie hivyo. Eti kuna shida?
By the way, aki mzee amekuwa akinimistreat of late, kunifanyia madharau. Hata sijui nitafanya aje.
Shida ilitokea wapi?
Mi sijui, nampikia hakuli. Hakuna hata pesa analeta. Mi naenda nafulia watu na buy food na kuja. Hataki kukula, anasema sijui ina nyama, chai nikimpea haina kitafunio sijui nini.
Uko sure na hiyo kitu unaniambia kweli?
Sasa nikudanganye?
Mimi niliacha mkuwa na mapenzi mazuri sana. Singe expect kusikia kitu kama hiyo kutoka yule jamaa wako.
Ambia jamaa amechange. Si mzee mwenye nilikuwa najua hapo awali.
Sahi kuna kazi anafanya ama tu anatembea tembea huku?
Sasa nitajuaje juu hata kwa nyumba ya provider anasema anaamka asubuhi akienda kazi, lakini hakuna pesa nitapata hapa.
Hiyo shida kweli inaweza kuwa imetoka wapi? Ni wewe shida ama kuna mtu anamadvise huko nje?
Na sasa sijui ama ikuwa kuna mwanamke mwingine huko nje, sasa mimi sijui hapo. Nimechoka. Na kitu cha kushangaza unajua hata ananipiga piga.
Eti anakupiga na hata hajatoa mahari nyumbani. Niachie mimi kwanza, nataka niongee naye mimi mwenyewe na nijue shida inatoka wapi na ni wapi mtu anapiga bibi yake.
Na by the way bro, kuna venye ulikuwa unataka kuniambia nini?
Ah, mimi nilikuwa nimekuja tu kukuambia kuna place fulani nilikuwa nimeomba ka job na ni kama nimepata.
Wow.
Sasa naona at least naweza kurushia kitu nikipata vitu, lakini sasa mkuwa na hiyo vitu nasikia huku kwa nyumba, sioni sasa, sijui kutakuwa aje. Sasa labda mimi utamuongelesha ama unipatie namba yake tuongee na yeye ndio tujue hiyo kitu hiyo tatizo.
Wewe mtafute umpige mangumi.
Hapana, vita haiwezi solve. Unajua kupigana sometimes haiwezi solve mambo, but kuongea tunaweza ongea mimi na yeye, ama maybe nakuja tukua sisi watatu tunaongea, tunajua shida iko wapi.
Utafanya venye utaona inafaa. Unajua obvious at the end wanaume mko the same.
Unajua sometimes kusikiza mtu mmoja alafu unarukia yule mwingine inaweza kuwa mbaya, so itabidi tuongee sisi watatu, aniambie nisikize from his side, nisikize from your side. So unaona tuko hapa sasa, hakuna mtu atafinyilika. Sasa unajua tukaongea sisi watatu, hakuna mtu ataumia. Yeye atafeel at peace na wewe pia utafeel at peace na tutasolve hiyo kitu.
Sawa.
Na by the way mnapika nini lunch hapa? Nimetembea ka distance fulani hapo.
Hey, chakula.
Eh?
Kuna chakula unaona kwa nyumba? Si wenyewe tuko njaa, hata asubuhi hatujakunywa chai, hata hajalala hapa.
Hakuna cha eh, hajalala huku. Hiyo kesi yenu sasa imeanza kuwa gumu.
Hata nilikuwa najua sasa umekuja nimefaidika, utanipea hata kamia ninunue kitu ya kula pale, nikule na Lia.
Eh, hakuna kenye mlikuwa mmepanga lunch.
Hey, sasa mimi hapa nayo itakuwa ngumu. Sasa mimi nitakuachia 25 ingine niko nayo hapa, mtakula we na Liam.
Tusaidia tu tukakule ngumu.
Eh, hata sina cash, hiyo ya cash ilipotea, nitakutumia. Uko na Fuliza?
Brother.
Eh? Kumekauka huko nje. Si kila mtu ako hivyo hivyo. Si unajua venye nchi sahii iko. Sasa utakuja tutoke hivyo nikutumie. Ama
Oh, enda tu utaniwekeanga ukienda.
ni sawa. Ulichange namba ama ni ile?
Ni ile tu.
Oh, sawa. Mbaki na Mungu.
Sawa, uende na Mungu.
Wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga na kuona, lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika, mapenzi haya yananichanganya, ninakulilia lakini sauti inanyamaza.
Umetoka wapi shwali sahi?
Wewe mwanamke, umetoa wapi nguvu ya kuniuliza kama mi nimelala wapi mpaka nakuja sahii? Nyumba ni yako ama yangu? Naweza kuja wakati wote nataka na hakuna kitu unaweza nifanya.
Hello.
Ati halo. Eh. Na sijui umetoa wapi kiburi ya kunijibujibu ovyo ovyo hivyo. Eh? Watch your mouth bana, eh? Chunga mdomo.
Sasa unasema ni kwako kujukumika hata ujukumiki shwali. Unatuacha njaa. Jana hata hujataka kujua tumekula nini.
Umetoa wapi nguvu ya kunijibujibu hivyo? Eh? Mi ndo nilikuoa ama wewe ndo ulinioa? Nyumba ni yako. Nimekwambia chunga mdomo. Chunga hiyo mdomo, chunga mdomo, chunga mdomo. Ama umesahau kitu nilikufanyia? Eh?
Sema kuna sinaongea na wewe. Na kwanza
Umetoa wapi nguvu ya kuchukua simu?
Kwa kuwa kuna mtu mwingine ndio maana uko na kiburi kwa hii nyumba.
Umetoa wapi nguvu ya kuchukua simu?
Hey, mwanaume! Nikome! Kwa hii nyumba sasa tunakuwa wanaume wawili. Umenichosha wewe. Kwenda.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga na kuona, lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika, mapenzi haya yananichanganya, ninakulilia lakini sauti inanyamazishwa. Moyo wangu umegawanyika vipande.